Kipindi cha mwaka wa fedha 2021, serikali kupitia Wizara ya Katiba na Sheria imekamilisha maandalizi ya sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 1 ya 2021, ambayo pamoja na mambo mengine imeruhusu rasmi lugha ya aushi ya Kiswahili kuwa lugha ya uandishi wa sheria, uendeshaji wa shughuli za mahakama, mabaraza na vyombo vingine vyenye majukumu la kutoa haki hapa nchini. Lengo la kutafsiri sheria hizo ni kutekeleza matakwa ya kimataifa yanayozitaka nchi kutumia lugha inayoeleweka kwa wananchi ili kuweza kuwafikia na kuwawezesha kupata haki zao kwa urahisi na kwa wakati. Mheshimiwa Naibu Spika, mara baada ya sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 1 ya mwaka 2021 kupitishwa na Bunge, Wizara ilianza kuratibu zoezi la kutafsiri sheria zote za nchi kutoka lugha ya Kiingereza kuwa lugha ya Kiswahili ili kutekeleza matakwa ya sheria hiyo. Wizara ilichukua hatua mbalimbali ambazo ni pamoja na kutoa mwongozo na utaratibu wa zoezi la kutafsiri sheria. Aidha, iliagiza kuwa kila wizara, mamlaka na taasisi za umma zitafsiri sheria inayosimamia na kuandaa rasimu ya kwanza ya tafsiri ya sheria zake. Katika kusimamia maagizo hayo, wizara iliandaa mpango kazi wa kutafsiri sheria hizo na kuwasilisha kwenye kila wizara, muhimili wa Bunge na katika muhimili wa mahakama. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara imeshatoa mwongozo kwa wizara zote kuanza na kukamilisha tafsiri za sheria kuu zipatazo 449 pamoja na sheria ndogo ndogo zipatazo 39,000 zinazosimamiwa na wizara husika au taasisi chini ya wizara hizo. Hadi Machi 2021, jumla ya sheria kuu zilizotafsiriwa ni 157 na sheria ndogo zaidi ya 15,000. Aidha, mwongozo huo unaelekeza kuandaliwa kwa kamusi ya istilahi za kisheria. Inatarajiwa kwamba zoezi la kutafsiri sheria kuu na kamusi litakamilika Desemba 2021 na kuendelea na maandalizi ya kutafsiri kanuni za sheria mbalimbali, zoezi linalotarajiwa kukamilika Juni 2022. Wizara inawataka wadau wanaohusika na zoezi la kutafsiri sheria kuzingatia mwongozo huo ili kuweza kukamilisha jukumu hilo katika muda uliopangwa. Vile vile, kila wizara au taasisi wanaohusika katika zoezi la kutafsiri sheria kuwashirikisha ipasavyo wataalamu wa Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA na Taasisi ya Taaluma ya Kiswahili TATAKI ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwenye zoezi hilo, kwa kuwa ndio taasisi zenye utaalamu wa lugha ya Kiswahili. Nafahamu Kiswahili cha sheria ni tofauti kidogo na Kiswahili cha kawaida kama ilivyo kwa lugha ya Kiingereza. Mheshimiwa Spika, ili kufanikisha utekelezaji wa vipaumbele vya majukumu ya wizara, taasisi, wizara inaomba kuidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 78 milioni 464 laki 8 na elfu 86 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na miradi ya maendeleo. Kiasi hicho cha fedha kinaombwa kupitia mafungu yaliyo chini ya wizara kama ifuatavyo: fungu 12, 16, 19, 35, 41, 55 na 59. Mheshimiwa Spika, vile vile naliomba bunge lako liidhinishe kiasi cha shilingi bilioni 153 milioni 228 laki 8 na elfu 59 kwa ajili ya mfuko wa mahakama inayofafanuliwa kwenye ukurasa wa 59 na 55 wa kitabu cha hotuba yangu.